Bila shaka tukiondoka kule kwa kupiga roho pasi, tuelekee hadi katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo kampuni ya kusaga unga wa mahindi wa Dola hii leo wanatoa kauli yao kuhusiana na marufuku waliowekewa na halmashauri ya kukadiria ubora wa bidhaa nchini KEBS, ambao walikuwa wametoa taarifa kwamba huenda unga huo wa mahindi una aflatoxin ama sumu ya aflatoxin. Hebu tuungane naye Wanyama ili aweze kutuangazia ni yepi haswa yanatolewa na kampuni hiyo.
Naam, Hassan, tuko katika kampuni hii ya kusaga unga, kampuni ya Dola, na hii leo wenyewe wamejitokeza hii leo kimasomaso tu kuweza pengine kueleza unga wao uko katika hali gani na iwapo uko sawa kwa kuweza kutumika. Vile unavyoona ni kwamba wameshaweza kupika chapati pale, mambo kama kudhibitisha iwapo unga huu unalika ama hauliki, kwani siku chache zilizopita wiki iliyopita tuliweza kuarifiwa kwamba kampuni hii iliweza kugonga vichwa vya habari kwamba walikuwa chakula yao ilikuwa na sumu ya aflatoxin, na iwapo kweli tutaweza tuongee tu na wenye kampuni hii watueleze, pengine mzee, tatizo lilikuwa nini na mbona muweze kupigwa marufuku, unga wenu uweze kupigwa marufuku kabla kama haujafika sokoni?
Kwa ujumla sisi tumekuwa na unga mzuri throughout bila shida yote. Wakati tumejulishwa kama unga yetu ina aflatoxin, tumetoa zile results zetu ambazo tuko nazo tunazifanya ki private, ziko sawa, lakini hiyo ambayo wametaja wao ni Septemba ambayo tumeitafuta kwa soko, tumetafuta kwa maduka, tafuta kwa supermarket, haikupatikana. Lakini yetu Oktoba, Novemba ilikuwa sawa kabisa, na Septemba ambayo umetaja hatukuipata according to their report.
Na pengine tuweze unga huu ni wa sehemu zipi ambao umeathirika, na iwapo mahindi haya ambao mmenunua kutoka mashirika ya nakala ya serikali ama ni mahindi ambayo mnayatoa wapi?
Kwa ujumla sisi husupport sana mahindi ambayo tunapata kwa Uasin Gishu katika Rift Valley kwa ujumla sana, na wengine majirani wa Uasin Gishu, lakini hatukuwa na shida mahindi isipokuwa wakati wa mwezi wa sita wa saba Cereal Board ilituuzia mahindi ambayo haikupendeza sana, lakini kwa vile ilikwisha haraka, kulikuwa na demand na hakuna, na hatukujua hiyo shida kama imetokea.
Kwa hivyo sasa unga wenu usalama?
Sasa unga yetu kwa saa hizi Oktoba, Novemba hakuna wasiwasi wowote ambao tuko nayo, kwa sababu tumekuwa tukifanya sampling test kila wiki mara mbili tatu kwa ujumla, na kwa mpaka saa hizi hatujakuwa na shida yoyote ambayo vile vile tumepatia watu wa KEBS copy ya hizo results.
Pengine wewe pia utatuambia jina lako, wewe ni nani katika kampuni hii na tatizo liko wapi? Mbona unga wenu usikaguliwe kabla haujafika madukani?
Kwa majina ni Awadh Jamal, maneja mtendaji katika kampuni hii. Kampuni ya Eldoret Grains Limited, watengezaji wa bidhaa za Dola na Tetema, tuna furaha kuwafahamisha Wakenya wote kwa ujumla kuwa unga zetu zimehakikishwa baada ya utafiti wa kina na vipimo vya uhakika. Shirika la uboreshaji bidhaa la Kenya Bureau of Standards limehakikisha kuwa bidhaa zetu zafaa kutumika kwa wananchi hapa na kila siku. Tunashukuru wote Wakenya waliosimama na sisi katika wakati huu wa msukosuko kuwa bidhaa zetu ziko sawa, na tutashukuru, tutawaambia asanteni sana kwa kusimama na sisi na bidhaa zetu. Shirika hili ama kampuni hii ya Eldoret Grains Limited linawahakikishia kuwa litaendelea kutoa bidhaa zilizokuwa nzuri, bora na salama kwa Wakenya wote, kwa wale wakulima wenye kutupa mahindi, kwa wale wauzaji wa maduka ya jumla na rejareja na watumizi wote wa bidhaa zetu. Tuwahakikishia tumekuwa tukiwapa bidhaa zilizokuwa nzuri na tutaendelea kuwapa bidhaa zilizokuwa nzuri.
Pengine mnafikiria, unahisi kwamba kulikuwemo siasa ama kulikuwa na uhakika, kulikuwa na ile sumu ya aflatoxin?
Uhakika wa siasa kuwemo ama kutokuwemo ni mambo mengine, na kuwa na sisi hapa kwetu ni kuhakikisha kuwa bidhaa zetu twaziangalia kama mlivyoambiwa. Tuna vipimo vya uhakika kila mara, tuna vipimo hupima Hupima humu na hupima nje kwa mashirika ambayo kwamba ni ya kibinafsi, kama hupima katika mashirika ya SGS na wengine, na imethibitishwa kuwa bidhaa zetu ziko sawa na katika viwango ambavyo kwamba vinakubalika.
Naam.
Na pengine tu kwa changamoto ni kuwa hapa sisi twaweza kupima tukaonyesha kuwa vipimo viko hivi. Twawasikitikia wale wa Kenya ambao wengi hutumia kama zile posho mill na nini ambao hawana vipimo.
Naam, naam, naam.
Hatujui serikali imeweka changamoto gani kwenda kuangalia.
Naam. Naam, naam, naam. Asante sana, naarifiwa hatuna muda. Naam, hasa vile umeweza kusikia kutoka kwa usimamizi wa kampuni hii ya kusaga mahindi ni kwamba wanadhihirisha kwamba unga yao ama bidhaa zao ambazo wanatengeneza kutoka sehemu hii ni salama kwa maafya ya mwanadamu. Kwa hivyo kutoka hapa pia tunaenda kule ndani kuangalia mahindi ambayo wanasaga yanakaa vipi, wameyatoa wapi, na iwapo kweli ni salama na vipimo ambavyo wameweza kufanya vinawafaa Wakenya ama haviwafai. Hassan.
Sana John Wanyama, itakuwa ni bora iwapo utakuwa ni wenye kuwa mwenye kubainishia Wakenya ambao wameendelea kuwa na wasiwasi tangia matangazo haya yatolewe, iwapo wako salama kuweza kuwa ni wenye kula ule ugali wa Dola.
Sema kitu, nafikiri tumeweza kusikia mengi. BBI ndio ilikuwa inasubiriwa kwa munagamu, ni kwamba kaunti 47 viongozi 400 waliweza kutoa maoni yao. Kuna Wakenya 123 walipata nafasi pia vile vile ya kuweza kutoa maoni yao. Na kuna barua pepe zilitumwa 226 ambao pia vile vile walipeleka maoni yao. Kaa mkao wa kula, ukiamua kaa kitako, taka simama wima, lakini muda wowote kuanzia sasa karata ipo mikononi mwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, lakini usiadaiwe. Wametoa mitandao rasmi ya kijamii. Ukiwa na tashwishi, nenda ukaangalie ni kipi ambacho ni cha ukweli. Hayo na mengine mengi ni baadaye.